Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasumbuka sana, samaki zitapofika Mpanda zimeoza, lakini kwa saa hizi tumepata hivi vifaa na umeme katuletea. Kwa maana sasa hizi samaki tutakuwa tunapeleka mjini, wako wazima, ni wazuri, hawajaharibika.
Kabla tujapata ya madeli tulikuwa na changamoto nyingi. Ukichukua samaki ukifikisha paka Mpanda zimeoza.
Kwa kweli tendo la kupata haya madeli tumenufaika sana, na biashara zetu zitakuwa, na tuna uhakika wa kutoa biashara yetu hapa hata kuifikisha Dar es Salaam, itafika bila kuharibika.
Tunashukuru sana Rais kwa kutuwezesha kutuletea wakina mama vifaa vya kusafirishia samaki.
Kwa majina naitwa Dominic Milenguko, ni afisa mfawidhi kituo cha Doria Ikola. Kwa ufupi madeli yako 30 na kila deli lina thamani ya 120,000. Kwa yote kwa ujumla inakuja 3,600,000. Hii ni hela kubwa sana kwa akina mama wasingeweza kuipata. Ni tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaona akina mama, na uzuri wa bahati umeme tunao. Kwa hiyo tunawaambia walaji sasa wa mazao ya uvuvi kwamba wategemee kitu kizuri, hiyo kwamba samaki zitakuwa zinafika kwa ubora wa hali ya juu sana.
Katika shughuli yetu ya leo ni shughuli ambayo inasadifu shughuli zetu za kushughulika uchumi ambao unatokana na mazao yaliyomo ndani ya ziwa Tanganyika, uchumi ambao unatokana na fursa zote zinazozunguka ndani ya ziwa Tanganyika. Na hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais alipokea maombi yenu, akaona shughuli zenu, na yeye leo anaunga mkono. Vifaa hivi unafunika vizuri, unahifadhi vizuri, halafu unasubiri mteja ama unabeba kupeleka sokoni. Tumekuwa mashahidi, samaki wanaotoka hapa Ikola, Karema na Isengule wakiwa wabichi wanahitaji vifaa vya kuwafanya samaki wale wasiharibike, kwenda kwenye masoko kama ya Mpanda, masoko kama ya Mwanza, Tabora, Dodoma na kwingineko. Na katika mazingira haya leo ninyi mnao uhakika wa kuhifadhi samaki na kuwatunza kwa muda mrefu wakiwa wanaenda sokoni ama umehifadhi nyumbani ama kwenye ofisi yako kwa ajili ya kusubiri wateja waje kuwachukua. Kwa hiyo vyombo hivi vitafanya kazi ya kulinda mitaji yenu isipotee, isiharibike. Samaki wakiharibika utawatupa. Ukiwatupa samaki walioharibika umeharibikiwa na mtaji wako. Lakini hivi vyombo vitalinda na kudumisha mitaji yenu na kukuza mitaji yenu. Utakapouza samaki ambao ni wako fresh, utapata soko zuri, utapata faida katika biashara yako. Hivyo tunzeni vizuri, tunzeni vizuri mitaji yenu kupitia vifaa hivi.